Fainali ilipoweza kuwakutanisha Da Young African na Wekundu wa Msimbazi. Unafahamu kuna matukio ambayo yaliweza kutokea kwenye mchezo huo, ikiwemo tukio la mchezaji wa klabu ya Simba Bwana Bernard Morrison kuweza kutembea mtupu pale akiwa na nguo yake ya ndani. Kwa hiyo maamuzi yameweza kufanyika. Pia kuna swala la Mukoko yameweza kutolewa maamuzi, japokuwa wadau wa soka wanadai kwamba maamuzi haya hayajastahili kuendana na yale makosa ambayo yametendwa, kama maamuzi yamekuwa ni madogo. Na unaambiwa kwamba taarifa mpya kama ilivyoweza kutolewa kwamba kesi hizi yani mashtaka haya ya pia yameongezewa, unaambiwa kwamba yameongezewa adhabu tofauti na ile ilikuwepo mara ya kwanza. Kwa hiyo ni kama wameweza kufanya mabadiliko ya zile ulizoweza kuziona mara ya kwanza, zile faini pia wameweza kuziongeza na kifungo kimeweza kuongezwa. Kwa hiyo twende kutizama barua hii kutoka kwa TFF ambayo unaambiwa ni barua mpya. Unaambiwa kikao cha kamati ya mashindano ya TFF kilichokutana Julai 27 kilipitia taarifa za mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho, yani Azam Sports Federation Cup iliyopigwa Julai 25 katika uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma. Sasa unaambiwa timu ya Simba imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa mujibu wa kanuni 15 54 kwa kosa la viongozi kuingia uwanja kwa kutumia mlango. Tuachane na hiyo, twende kuna nyingine. Klabu ya Simba imetozwa faini ya shilingi milioni 2 kwa kosa la viongozi na mashabiki kuweza kukaidi maagizo ya kuweza kutumia mlango wa akiba. Kwa hiyo pia hiyo wametozwa faini. Tukio lingine ni mchezaji wa Simba Sport Bernard Morrison alifanya kosa la kimaadili, kinidhamu na udhalilishaji kinyume na kanuni ya 39 kifungu cha 20. Amefungiwa kucheza michezo takriban mitatu na timu yake imeweza kutozwa faini ya shilingi milioni 3 ikiwa tu ni kuweza kufanya makosa haya, kuweza kutembea akiwa mtupu. Pia serikali imeweza kutoa onyo kali kabisa kwa mchezaji huyu kwa kitendo chake cha kuweza kufanya hivyo, kwa inaonyesha kwamba anaishusha hadhi nchi ya Tanzania, kwa sababu inaonekana kama sisi kufanya hivyo vitendo kwetu ni jambo la kawaida. Tumeshazoea kwa wenzetu huko nchi zilizoendelea. Tuwezi kusema nchi zilizoendelea kwa sababu kuendelea sio kufanya vitendo vya ajabu. Hapana, kuendelea ni kufanya vitendo vizuri. Nchi ambazo zimezoea kufanya hivyo naweza kusema wenyewe ni jambo la kawaida, lakini kwa Tanzania sio jambo ambalo linaweza likapigiwa makofi, kwa sababu ni jambo la aibu, kwa sababu pale kuna watoto na wengine kibao. Sasa pia wameweza kutoa faini pia na Mukoko Tonombe unaambiwa kwa kuweza kutenda kosa la kumpiga kiwiko John Bocco kinyume na kanuni na taratibu, amefungiwa kucheza michezo mitatu na faini yake ni shilingi 500,000. Huku Farouk Shikalo pia ameweza kupigwa faini kwa kitendo cha kuweza kugoma kuweza kutengeneza mazingira ya kuweza kutoa wapa salamu waamuzi na wachezaji wa klabu ya Simba. Kwa hiyo na kocha wa Yanga pia ameweza kupata adhabu kwa kitendo cha kuweza kukimbia presi wakati mchezo ulipokuwa ukielekea kuanza. Unafahamu kuna presi zile ambazo wanakaaga makocha na viongozi makapiteni, lakini yeye hakuweza kutokea na alimtuma kocha wa magorikipa aweze kumwakilisha pale, akasema kwamba ana programu zake za kitimu bado anaendelea kuweza kuzifanyia kazi. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na